Ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Wapenzi waamini, khutba yetu ya leo inazungumzia dunia isitubabaishe, dunia isitufadhaishe, wala dunia isitushawishi, kwa sababu dunia maisha yake na starehe zake ni chache sana, kama anavyosema Allah tabarak wa taala, fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Hazikuwa zile starehe za dunia za uhai wa dunia ukilinganisha na akhira isipokuwa ni chache sana. Na aliyesema qalil si mimi na wewe, ni Allah tabaraka wa taala. Lakini pia dunia kwa hatari yake ni kwamba ina mvuto wa kumdanganya mwanadamu na kumshughulisha kwa zukhrufaha, mapambo yake, kama anavyosema Allah tabarak wa taala, inna ja'alna ma'a 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Tumejalia haya yote yaliyo juu ya ardhi katika mapambo ya dunia, ni pambo la dunia ili kuleta mtihani, kuwajaribu ni kina nani wataweza kuwa na msimamo wa kufanya mazuri, kwa sababu dunia ina mvuto. Lakini pia Allah aliposema fala taghurrannakumul hayatu dunya, alafu akatuonyesha kuna kishawishi cha pili, akasema wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asiweze kuwaghuri na akawatoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawashawishi yule mshawishaji mkubwa. Kwa hivyo kuna maadui wawili, dunia yenyewe ina mvuto wa kukusahaulisha lengo lako, lakini kuna na kiumbe fulani na kazi yake ni kuisaidia dunia ili utoke kwenye lengo lako. Nimefurahi katika kuandaa khutba hii, msomi mmoja akaleta kisa cha dunia. Asema kulikuwa na mfalme kiburi sana, mfalme jeuri, mfalme ambaye hajali hali za raia wake. Sasa lawama zikawa nyingi zaidi. Watu wa nyumbani kwake wakamwambia, tafuta msaidizi, ibhath almustashar, tafuta mtu awe mshauri wako. Hizi lawama zimekuwa nyingi sana, angalau uchukue fikra kwa mtu mwingine awe ndiye waziri wako, mshauri wako. Hataki, lakini ikabidi, na sauti za nyumbani zina nguvu, ikabidi huyu bwana atafute mshauri. Lakini kwa kuwa ni mkorofi, akasema lazima mshauri wangu, waziri wangu awe mkorofi kuliko mimi. Nitafute jitu baya kunishinda mimi ndiye awe mshauri, manake nisitoke kwenye lengo langu la ukorofi. Akatangaza, natafuta mtu kumpatia kazi kubwa kuwa mshauri wangu, waziri wangu mkuu. Lakini mshauri huu hatopata kazi hii ila kwa sharti hili moja. Anaishi juu ya mlima, ikulu yake, kasri yake iko juu ya mlima, mbali na mji. Akasema yule atakayeweza kukusanya panya awaweke kwenye paper bag, atembee nao mpaka aingie nao ikulu, anionyeshe ndio hawa, huyu kwangu, manake litakuwa jitu lina vitimbi kweli. Kwa sababu panya kazi yake akiwekwa kwenye paper bag atatoboa, ataruka, atakimbia, lakini mpaka akiwaleta kwangu huyo uko smart huyo. Na kweli watu wote iliwashinda kazi, bwana mmoja akawaleta panya. Yeye mwenyewe akashtuka, akamwambia nimewaona, lakini mimi nitakuuliza, ilikuwaje hawa panya wasitoboe hii karatasi wakakimbia? Akawaambia sikuwaachia nafasi ya kufikiria, wakati wote nilikuwa nikitingisa nikiwapepeta. Sasa ukimpepeta akimgonga mwenzake, mwenzake aona huyu amenidona na yeye wamdona. Kwa hivyo akawa pambana wao kwa wao mpaka wamefika kwako.
Jamani, hii ndiyo dunia na shetani. Waziri huyu ni shetani, anamsaidia dunia kutumeza. Yeye anatugonganisha na huu ulimwengu. Waangalie tu hata hawa watawala wetu nchi zetu hizi, wakimaliza hili hutoa hili, watu wote wakalekea huko, wakitoka huko huletewa lingine, wote wakalekea huko. Kiasi mnavyopambana nyinyi kwa nyinyi, ndio wao wanapata nafasi ya kufika kwenye mambo yao. Sasa hii dunia yenyewe ni mbaya, lakini ina na adui shetani, makri kubwa. Kazi yake kila leo anakuonyesha kama ni katika mazuri, unapopata hiki anakwambia ukipata na kile wewe ushafunga mchezo. Ukipata hili anakwambia ukifanya na lile. Jamani, hebu angalieni, hata nitakuwapa hii homework. Hata wale wanaongeza wake wa pili, watatu, wanne, si watoto, ni watu karibu ya kufa. Jamaa akiwa na miaka 40 kuendelea 50, huyo ndo atakawe na wake wengi. Akisikia nyumba ya uzo atakuinunua yeye shamba, na yeye bado siku kidogo enda zake. Lakini dunia ndio wakati huo yamshughulisha sana, ili afike kubaya, asifike kwa Allah vizuri. Anakuwa ndio na tamaa nyingi, ndio kukusanya kwa wingi. Alipo kijana yeye asema kula mali tu, kesho iko. Hana mipango. Lakini kila ukizeeka mipango yaongezeka. Ni kwa sababu yule bwana atikisha pepa bagi lile, panya wasijue kwamba sisi twenda kumalizwa, waone wamalizana wao kwa wao. Ukiangalia uadui ni wetu sisi kwa sisi, ugomvi ni wetu sisi kwa sisi, matatizo ni yetu sisi kwa sisi. Shetani anafanya kazi yake ili dunia. Hivi ndivyo ilivyo dunia katika maisha yetu. Allahu tabarak wa taala akasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, mjue ahadi ya Allah ni kweli, ahadi aliyowapa Allah ni kweli. Kwa hivyo kinachotakikana ni mfanye nini? Fala taghurrannakumul hayatud dunya, huu uhai wa dunia usije ukawaghuri na kuwababaisha ukawatoa kwenye lengo. Nyinyi mna lengo la janna. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Makinika nafsi, makinika, uchague nani ambaye aweza kukusaidia kufika kwenye lengo lako. Wewe lengo lako ni janna. Karibuni nilitoa msemo nikasema, kama harufu moja kwenye neno laweza kubadilisha maana ya neno zima kwa harufu moja, na rafiki mmoja aweza kukubadilishia maisha yako yote. Kwa hivyo tafuta nani awe rafiki yako. Ukiwa ni kuoa, tafuta nani awe mke wako. Ikiwa ni kazi, tafuta kazi gani itakuwa riziki yako. Unachokifanya usiende na dunia, wacha na emotion isikubebe. Fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Hii dunia, Nabii Allah Musa alayhi salam aliwaambia watu wake wakati mambo yamekuwa magumu, qala Musa liqaumihi istainu lillahi wasbiru. Hamna njia nyingine ya matatizo ya dunia kuepuka ila mtafute msaada kwa nani? Allah. Istainu billah. Na ndiyo sisi tukaambiwa na Qur'an, wastainu bisabri wasalah. Musa aambia watu wake, istainu lillahi wasbiru, tafuteni msaada wenu, muwekeni Allah mbele, muridhike na Allah, mumtegemee Allah, mambo yenu yote mkabidhini Allah, kwa sababu dunia hii ni pana sana na shari yake ni kubwa na ina askari mkali. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu. Dunia ina shetani na shetani ndiye adui yenu. Mwache kulenga na nyinyi kwa nyinyi, Kuangalia fulani aniangalia vipi mimi, amilia la, wewe muangalie shetani na wewe amekupeleka wapi. Acha kumfanya jirani yako adui, acha kumfanya mfanyibiashara yako ni adui, acha kumfanya shekhe mwenzako ni adui yako. Hapana, tunaye adui wa kupambana. Kama twasikia misuli inawaka moto, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Hamna njia nyingine ila mambo haya mawili, kutaka msaada kwa Allah, na kumtaka msaada Allah ni kule kusimama kwa ibada za Allah. Hakuna mwingine aweza kuyabadilisha maisha yako, hakuna mwingine aweza kukutengezea ambalo Allah hakukuandikia, isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu ni ujanja mwingi, lakini hana utendaji mwingi. Utendaji biyadihi alkhair, innahu ala kulli shay'in qadir. Kila kitu kiko mkononi kwa Allah. Kwa hivyo wakati wote mlilie Allah. Vipi washindwa na mtoto wako mchanga akiwa na njaa yualia, amtaka mama amsaidie, ajua ndiye mlezi wake. Wewe mtu mzima kila mara unasema alhamdulillahi rabbil alamin, mbona kilio chako ni kichache kwa Mola wako? Rabbuka Allah, mlezi wako ni Allah, mlilie Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu hawezi kukufanyia lolote. Wasema kuna mabwana fulani walikuwa tembea na safari zao. Riwaya nasema ni katika masufi, wakakutana na kijana yuwachunga mbuzi wengi. Wakamwambia yule kijana, tupe mbuzi moja tumchinjie, tumchomee shekhe hapa, tuna shekhe mkubwa mwenye karama na dua nyingi. Yule kijana akamwambia, mbuzi amana hii, mimi ni mchungaji tu nalipwa, mwenyewe hayuko. Ambia, lakini Allah yupo, yuaniona. Kwa hivyo ndio utoe mbuzi. Tukimwambia shekhe ukikataa kutoa mbuzi, akikupiga dua, hawa mbuzi wote watabadilika kuwa mawe. Si umeona hapa jangwani mawe yalivyo meusi? Dua moja tu mbuzi wote watakuwa mawe meusi. Akamwambia, jamani, mbona nyinyi hamumsaidii shekhe? Tumsaidie vipi? Huyu shekhe mmemfanya mwamuombea ombea, mwenye kuombewa ni mtu dhalili. Kumbe shekhe ana dua. Kwa nini msimwambie apige dua mawe yabadilike mbuzi, achome mbuzi kila siku? Si yeye aweza kubadilisha mbuzi akawa mawe? Mbuzi wakiwa mawe bado ataendelea kuomba, mbuzi hana. Lakini mwambieni hiyo dua tu aipige mawe yabadilike yawe nini? Wawe mbuzi, atakula mbuzi kila leo. Hakuna mwanadamu anaweza kumsaidia mwingine katika mambo ambayo ni ya uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Ukienda kwa mwanadamu utadhalilika. Waangalie, kuna watu walokuwa tukiwaona na heshima zao kubwa, hawajali wakisema wanachokisema, leo ni wanyonge kwa sababu wamerudi kwamba huyu mwanadamu aweza kunisaidia, leo amekuwa ni dhalili kwake. Hivi ndivyo maisha yalivyo. Kinachotakikana istainu lillah. Na moja katika njia moja ya wewe kuwa katika msaada wa Allah ni iqamatu salah. Lazima uiweke swala mbele, kwa sababu swala Allah tabarak wa taala ameita iman. Inna Allaha la yudhi'u imanakum, Allah hapotezi swala zenu, akajiita swala kwa jina la iman. Jiulize wewe, mahusiano yako kwa Allah yako karibu namna gani? Kwanza katika swala yako jiangalie panapoadhiniwa, unatanguliza adhana au unatanguliza maisha yako kwanza? Adhana imetokea, imeadhiniwa, je, utaacha biashara yako kwa ajili ya swala au utaendelea na biashara yako swala ikikungojea wewe? Kwa sababu adhana ni kipindi cha mwisho cha swala. Mtu mmoja alikuwa katika wema aliotangulia, aulizwa, mbona wewe unatangulia adhana unakwenda msikitini mapema kabla ya adhana? Akasema, ju'ila al-adhanu liyunabbiha al-ghafilin, Adhani imewekwa kazi yake ni kuwazindua wale walokuwa wameghafilika, hawapo ulimwenguni kwamba wanatakikana wakaabudu. Sasa hawa wanakumbushwa na adhan, walastu minal ghafilin, lakini mimi sijaghafilika. Kwa hivyo singojei adhani iniambie nenda kaswali, mimi naitangulia adhani nifike kuingojea swala. Sasa hiki ndio kipimo cha isti'ana, kujijua mimi msaada wa Allah naupokea kwa pasenti gani. Iangalie swala yako jamani. Allah tabarak wa taala ni ghafurur rahim, ni karim jawadun karim, anakutakia kila sababu amekuwekea za wewe uweze kuipata rehema yake, uipate rehema yake. Nitatoa mfano, wenda kulala ukaoga ukachukua udhu ukaingia kitandani, malaika wanakuzunguka kwenye kitanda kile wakikuombea kwa Allah. Udhu ni utahara wako, umeingia kwenye kitanda na udhu, inakuwa Allah anakuletea malaika wanakuombea mpaka kupambazuka. Hata hili pia huwezi, unakwenda kulala na huko piga moshi kweli kweli. Hata wale walokuja kwa mengine malaika wanakula kona, sema hapa kukaliki, harufu mbaya ya masigara. Sasa jua kwamba wewe katika hii dunia unachotafuta ni janna, na janna njia moja ni kutafuta msaada wa Allah tabaraka wa taala. Na ujue kwamba la pili baada ya kumwabudu Allah, wasbiru, na mufanye subra. Hii dunia bila ya subira huwezi kufika katika malengo. Jitahidi kusubiri, jitahidi kuyafanya yatakao kujengea subra. Tafuta mambo yatakao kujengea subra. Na katika mambo ambayo, kwa sababu subira ndiyo inakupa mwangaza wa kuona mbele. Ukikosa subra, mambo unakuwa dunia yako inakuwa na giza, ndiyo pale unakata tamaa, na wenye kukata tamaa si katika waumini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, as-sabru dhiya, subira ndiyo taa, ndiyo tochi ya Muislamu. Akitaka nuru yake ni azidishe subira katika maisha yake, mwangaza utatokea tu, hatobaki kwenye giza. Na sisi katika anayotutakia Allah mpenzi wetu, moja ni kututoa kwenye giza kutuweka kwenye mwangaza. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Kwa hivyo ni wajibu la kwanza kuichunga ibada ya Allah, usiitelekeze ibada, ipe kipaumbele ibada. Lakini la pili, kuwa na subra, kuwa mvumilivu, kuwa ni mtu ambaye unatahammal kiasi unavyokuwa na subra. Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab asema, khairu aishin adraknahu bisabri, maisha bora tuliyoyafikia si kwa lengine, ni kwa sababu ya kusubiri. Vitu hivi ukienda navyo katika dunia, ukamweka Allah mbele, ndiye msaidizi wako, na la pili ukaishi na subra, basi maisha yako yatakuwa mepesi, japo anayekuona nje ya kuona umebeba jabali, lakini wewe utaishi katika maisha mepesi kwa sababu umeitambua dunia inataka ifanyiwe kazi gani. Ndiyo Allah akatwambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassalah inna Allaha ma'as sabirin. Enyi mlioamini, ista'inu bisabri wassalah, tafuteni msaada wenu kwa Allah kwa mambo mawili, kwa kusubiri na kusali. Kiasi utakavyovifanya vitu hivi viwili ndio rafiki zako, basi inna Allaha ma'as sabirin, Allah atakuwa pamoja na wewe. Usibabaike kwa chochote kitakachokujia, kwa sababu hakuna litakalokuja bila ya mapenzi yake Allah tabaraka wa taala. Ibrahim ibn Adham marra ala rajulin mahmumin, mmoja katika salaf alimpitia bwana mmoja akamkuta yuko kwenye dhiki kubwa.
Hamu, amekaa mnyonge na huzuni nyingi. Faqala lahu inni sa'iluka an thalatha faajibni. Bosi, salamu alaykum, tafadhali na maswali matatu tu. Angalia counseling hii. Akamwambia sawa. Qala ayajri fi hadha alkauni shay'un la yuriduhu Allah, hivi hapa ulimwenguni kuna jambo litapitia litakuja ambalo Mungu halitaki? Yule bwana akaruka akasema la, litakuwa lile analolitaka nani? Allah. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hakuna kitakachokuwa bila ya mapenzi ya Allah. Akamwambia swali la pili, ayanqusu rizquka shay'un katabahu Allah, riziki yako yaweza kupungua vile alivyoiandikia Mwenyezi Mungu kwa sababu yoyote ile? Qala la, haiwezekani. Riziki iko mkononi kwa nani? Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin, hakuna mwenye kuweza kuipunguza riziki. Akamwambia swali la pili, ayankusu min malika shay'un qaddarahu Allah, hivi kuna chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekukadiria wewe kikufike katika ulimwengu huu kinaweza kupungua kwa sababu ya mtu fulani na vitimbi vyake, au kwa ajili ya ujinga wako, au kwa chochote? Qala la, akasema hapana. Qala fa'ala man ham, kwa hivyo hamu ya nini? Madamu unajua una Allah, basi hakuna dhiki katika kudumu katika maisha yako. Ndiyo ni mwanadamu, utapata jambo litakuumiza, lakini lipite haraka haraka, kwa sababu wewe unataraji una Allah. Allah tabarak wa taala asema, in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la. Mukipata maumivu yoyote, magonjwa, umaskini, kazi zikaharibika, ukorofi wote unauona katika dunia hii, hata wasokuwa wewe yanawafika pia, hata wasokuwa Waislamu pia wanafikwa na madhara kama yanayokufika, lakini wewe unawashinda wao kwa sababu watarjuna minallahi ma la yarjun, wewe unataraji kwa Allah. Kwa hivyo hata zile unazoziona ni hasara, kwako ni faida. Waweza ukauma ukasema mimi maumivu haya, wenzetu wasokuwa sisi akifikwa na vitu kama hivyo hujiuliza akasema why me, why me, why you? Lakini wewe huna swali hili kwa sababu wewe wajua hili limekuja kutoka kwa nani? Allah. Wa kullu ma ya'ti min Allahi jamilun wa inna ra fil musibati jamala. Kila linalotoka kwa Mola wetu ni zuri, japo katika matatizo hatuoni mazuri, lakini madamu kakuletea Allah, kun farhan, kun shakira, mshukuru Allah, kwa sababu huenda lile unaloliona ni shari moja limekuepusha na shari 100. Jamani, unaweza kupatwa na msiba wa siku moja. Nadhani Ibn al-Qayyim rahimahullah asema laula al-maqadir la'udna mafalis, lau si hii misiba, kadari hizi za matatizo yanayotufika, labda tungerudi siku ya kiyama hatuna thawabu hata moja. Usitegemee wewe waswali mara 5 kwa siku, lakini wasengenya mara 10, una nini? Hawa watu 10 wakaamua kula sala zako, wewe una kitu siku ya kiyama? Lakini huenda ukaweza kuipata janna kwa tatizo Allah alilokupa la kiafya, la kimali, labda la mtoto, labda la mke. Haya matatizo yanayotuingilia kwetu waumini, watarjuna minallahi ma la yarjun. Wapenzi waumini, katika mambo yenye kutusaidia ya kuweza kuishi na mambo haya mawili, wastainu bisabri wassala, tukaishi na msimamo wa ibada zetu, tukaishi na subra kamili, ni pale tutakapoangalia walio chini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, undhuru ila man huwa asfala minkum, waangalie walio chini vile ulivyo.
Unauma, lakini mfikirie yule anayeumwa zaidi ya wewe, utajikuta umepata relief. Una umaskini, kuna mwingine ni fukara kabisa. Wewe walia viatu vyako soli imepasuka, kuna mwingine hata kiatu hana. Na asiye na kiatu anaona vipi natembea na mguu chuma, kuna mwingine hata mguu ulikatwa kitambo. Sasa kiasi utakaoangalia walio chini yako utapata relifu katika dunia hii, haitokuumiza, haitokuwa kikwazo cha kukuzuia kuwa karibu kutaka msaada kwa Mola wako. Familia moja iliondokewa na msimamizi wa nyumba, baba alifariki. Nyumba walokuwa wakikaa ni nyumba ya urathi. Wale walobaki maami na mashangazi wakamwambia mjane na mtoto wake mdogo, wallahi, na kuna kisa hapa Mombasa nimekishuhudia, asteswa mtoto yatima na ami zake, wanawadhalilisha. Hivi hii kesi iko kotini, na hawa maami unaona wanawadhalilisha hawa, wana uwezo mkubwa, wana mali, lakini tena kwa bahati mbaya mmoja katika wale watoto yatima ana maradhi ya moyo. Jamani, dunia twenda nayo wapi? Alipofariki yule, wale ndugu wakubwa wakamwambia yule mjane, mumeo bwana alikuwa hana mchango wote katika kuitengeneza hii nyumba, tuliirithi, lakini kila mmoja ametengeneza sehemu yake. Mumeo alikuwa ameanza kutengeneza kule juu, sasa utaishi juu, kuna rumu kule ndio mumeo ameanza kuitengeneza, lakini ile rumu haina sakafu, iko wazi kweli, ina kuta nne na mlango. Yule mjane akawa aomba mtoto wake mwenye mwaka mmoja isitokezee kunyesha mvua kubwa, kwa sababu wanaishi sehemu wazi. Ikinyesha mvua kubwa itakuwa balaa kwa mwanangu, atakufa kwa baridi. Na alhamdulillah, kwa miaka 4 mvua kubwa haikunyesha, ni mvua kawaida ndogo ndogo tu. Lakini siku moja ikamiminika mvua mpaka wanatetemeka mama na mtoto. Mama anavomweka mtoto anaona yuazidi kupata baridi zaidi. Mwisho akafikiria mama, akaung'oa ule mlango, akaja akauweka ukutani, akamweka mtoto chini ya mlango ili ile mvua isimpige usoni. Mama anamwangalia mtoto wake anavyotikisika kwa huzuni kubwa, lakini yule mtoto alisema maneno ambayo ndiyo lengo la khutba yetu ya leo. Mtoto akamwambia mama, mamangu, alhamdulillah, ana miaka 6, na huku atabasamu. Mama akashtuka, labda alifikiri mtoto atamwambia mimi sasa nafa kwa baridi. Akamwambia, hivi wale wenzetu wanaoishi nyumba ambayo haina sakafu na hawana mlango wa kuziba maji isiwapige kwenye uso, wako kwenye shida kiasi gani? Sisi alhamdulillah tuna mlango na tuziba. Makusudio ni kwamba huyu mtoto aliona kule kupata ule mlango yeye ni bora kuliko mwingine, hata ule mlango wa kumziba na maji ya uso hana, akajiona yeye yuko kwenye hali mzuri kuliko mwingine. Hii ndiyo neema kubwa ya kupambana na dunia, ni kuridhika kwa hali ulionayo. Na ndiyo Allah amwambia Mtume Muhammad, kipenzi chake na kipenzi chetu, alayhi salatu wassalam, ila akhiri layali wal ayyam, amwambia nitakupa kila kitu, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa Mola wako, lakini kubwa zaidi atakalokupa fatardha, na utaridhika kwa kile ulichopewa. Allah atujalie ni min ibadillahi shakirin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله، فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم السلام.